Zeze Digital, ishi ndoto yako.
Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Kaka, mkazi wa Osunyai JR hapa mkoani Arusha, amefariki dunia kwa kujinyonga katika chumba alichokuwa akiishi, huku akiacha ujumbe mfupi wa maandishi ambao unadaiwa kwamba aliwataka radhi wazazi wake kwa kitendo hicho alichokifanya. Jeshi la polisi lilifika katika eneo hilo la tukio na kuchukua mwili huo, na baadhi ya majirani wanaeleza.
Tulionana naye Jumapili. Jumapili tulikuwa naye hapo nje. Tena nikapiga naye tena mpaka picha. Tukaondoka tukaenda na shughuli. Jumatatu tulipoamka tumuoni. Tukaanza kumuulizia, tukawa tunajiuliza mbona tumuoni? Tukaanza kuulizana majirani. Ndio tukaanza kuulizana majamaa, maana hanaga shida na mtu. Hata Jumapili alivyokuwepo hapa aligawa watoto wote hela. Tukaondoka zetu, tulipoondoka tukaishia jioni, tukajua labda jioni mtu amerudi, jioni hajarudi. Kumbe mtu kashajifungia ndani saa nyingi, kumbe kaishajinyonga. Sasa leo tuko hapo ndani, tukasema hebu tumwangalie, sikuta hata mtu amejinyonga huku ndani, mbona tumuoni? Ndio mimi nikawa nimeondoka zangu nimeenda shuleni, naona majirani wakabidi wafanyaje? Wamwangalie, ndio wakachokutana nacho ndio hicho. Hapana, hajaongea, tukasikia majirani. Labda kama aliongea kwa marafiki zake hatujaisikia. Maana sisi juzi tulivyoona hiyo toyo yake hapo nje, nikabidi ana mpenzi wake humu ndani huku. Nikabidi tumuite aje achukue hiyo toyo, maana sisi kaifanyaje? Ikaibiwa. Maana kuna vijana walikuwa wanakuja kumuulizia hapo. Tukasema tuchukue hiyo toyo, tukamwambia haifiche ili sije kafanyaje, wakaingia hata hapo getini wakafanyaje, wakachukua toyo yake. Ndio ikachukuliwa na huyo dada akaenda kahifadhi.
Mimi ni Tuasha. Mtu kajinyonga, hatujajua sababu ni nini. Mimi sikuwepo, napewa taarifa hapo kwani kuna shida gani, ndo nikaje nyumbani. Kuja nyumbani ndo nipo nikakuta watu. Hana shida na mtu, tumekaa naye vizuri.
Taratibu sana, yani ni mcheshi kiujumla. Hajawahi gombana na mtu, hajawahi kufanya tukio lolote baya hadi likashangaza dunia.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok na Facebook kama Ze Digital.